Tanasha Donna wajibu watu kuhusiana na muonekano wake mpya wa sasa hivi, kwa sababu watu walishaanza kushangaa Tanasha Donna imekuwaje, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema mbona kama sasa unaendaenda kumuiga Zari, kwa sababu vitu kama hivyo hatukuvizoea kuviona kutoka kwako. Kwa hiyo tukiona tu mabadiliko yote lazima tuanze kuhoji, sababu ni mtu ambaye tunakufuatilia. Alafu nafahamu Tanasha mashabiki zake wengi aliokuwa nao ni sisi wa Bongo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima tuanze kumchunguza chunguza na tuangalie kila chochote kile ambacho anakiposti, kama kitazua mjadala basi tuweze kukidiskasi. Tanasha Donna ukiachana muonekano wake wa siku mbili tatu zilizopita, ama tuseme kipindi cha nyuma, achana mambo ya surgery, kuna hizi video mpya ambazo alizishare mapema kabisa siku ya leo. Sasa watu wakashtuka kusema mbona Tanasha Donna sasa umeanza kupaka malipostiki yanaonekana kiasi kama Zari. Unafahamu Zari ni mtu ambaye akipaka lipostiki yani inakolea zaidi na inachonga mdomo wake. Hata huku kwenye chini hapa katikati ya kope pamoja, katikati ya nyusi pamoja na kope hapa, Zari sometimes anakuwa anaweka. Kwa hiyo Tanasha Donna naye alivyoonekana amefanya hivyo, watu wakaanza kusema kwamba mbona sasa mashindano yanataka kuanza. Sasa ametoa majibu kuhusiana na huo muonekano wake wa sasa hivi, lakini pia amezungumzia kuhusiana na wimbo ambao alidai atauachilia juma hili hapa. Of course, tangu wiki iliyopita Tanasha Donna ukipita kwenye Instagram page yake alikuwa anazungumza sana kwa habari ya kuachia kazi zake, akasema juma hili juma lile likapita bila kuona kitu, and of course this week bila shaka tunaweza tukashuhudia kitu. Wengi walikuwa na mtazamo huo. Sasa ameweza kuzungumzia hilo, maana wasiwasi ulikuwa ni mwingi, watu wakaanza kusema pengine ameona kabisa kwamba tayari Zuchu ameshatoa kule, alafu tayari upepo mwingi yani sasa hivi ni kwa Zuchu, ukizingatia yeye pia mashabiki zake wengi sana ni sisi wa Bongo tunamfuatilia Zuchu, ndio ambao tunamfuatilia yeye Tanasha. Kwa hiyo anaona kabisa hapa kidogo mambo yatakuwa si mambo, kwa hiyo ngoja kwanza atulie. Na wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba endapo Tanasha ataachia ngoma juma moja na Zuchu itakuwaje sasa, maana mwenzie kule alipata shavu la kupromotiwa, of course, yani kusaidiwa na Diamond Platnumz. Nafahamu Diamond akifanya jambo lako ama likitangaza jambo lako namna ambavyo linazidi kusikika ama linazidi kutazamwa. Kwa hiyo wengi sana walisema Tanasha Donna kipindi hiki utulie tu, kwa sababu mpaka hapo tunaona kabisa kwamba upepo mwingi utaelekea kwa Zuchu. Sasa kumbe jambo lake yeye ataliachia this week. Unafahamu pia 7/7, tarehe 7 ya mwezi wa 7 Tanasha Donna anasherehekea birthday yake. Kwa hiyo amesema nyimbo yake mpya anaweza kuiachia kama zawadi siku hiyo kwetu sisi. Yani yeye ambaye atakuwa mtoto siku hiyo katika harakati za kusherehekea birthday yake, kwa hiyo atatupa zawadi sisi mashabiki zake. Huo wimbo mpya atauachia siku ya birthday yake. Na hata huo muonekano wake ambao tunauona sasa hivi watu wakakompea sana, wakazungumza sana kwamba oh, unataka kumuiga Zari na kadhalika. Ametujibu hapa, ametuambia kwamba hiyo yote ni katika yupo kwenye photoshoot kwa ajili ya birthday yake. Unafahamu kwenye mambo ya birthday haya, wewe ambaye hujishughulishi, kuna wengine wanajishughulisha kweli kweli. Mwezi huo kabla ya tarehe, yani kuna wengine mwezi mzima wanakuwa na stress tu birthday birthday, ama miezi miwili kabla ama mwezi mmoja kabla wanakuwa na stress kuhusiana tu na birthday yake. Kwa hiyo hata Tanasha Donna ni miongoni mwa watu ambao wanazipa kipaumbele sana birthday yake. Yani mastaa wengi tumeona hawawezi wakaachaga birthday ipite, wengine hata wanasahau. Huku kwetu wengine wanasahau kabisa hata walizaliwa lini. Wewe ndo unaweza hata ukamkumbusha kwamba iwe leo si birthday yako. Yani mtu ana mambo mengi kiasi cha kwamba haoni hata kama kuna umuhimu wa mimi kusherehekea ama kukumbukia kwamba hata nilizaliwa tarehe gani na mwezi gani. Lakini mastaa tumeona ni lifestyle yao, hawezi wakaacha birthday ikapita hivi hivi, na inakuwa ni siku ambayo ina trend kweli kweli kwa wao. Tumeona birthday nyingi sana tunazishuhudia, wanafanya mapati kabisa za mastaa kadha wa kadha. Na vile vile hata kwa Tanasha Donna kila mmoja anasikilizia kwamba this time itakuwaje, maana tangu aondoke kwa Diamond Platnumz ile familia even kumuishi tu, hata Diamond amekuwa kimya kweli, na ukizingatia ni siku ambayo anasherehekea birthday siku moja kabisa, yeye pamoja na mama mkwe jamani, na bibi yake Nasib. Nazungumzia kwamba birthday ya Tanasha Donna ni sawa, ni tarehe moja na birthday ya mama Dangote. Kwa pale ambapo Diamond anamposti ama kumuishi mama Dangote, watu wanasema kwa nini basi usingekuwa unamuishi na Tanasha Donna hapo hapo, kwa sababu nakumbuka birthday ya mwaka gani ile ilikuwa 2013.
9 sijui, walifanya wote kwa pamoja. Yani ilikuwa ni party kubwa sana, walifanya pamoja, yeye pamoja na huyu na mama mkwe, yani Tanasha pamoja na mama Dangote walifanyiwa siku moja na wakaipa jina, ilikuwa ni bonge moja la party. Watu wakasema du, Tanasha kweli umewini, umeshare birthday, umeshare nanilia birthday na mama mkwe. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, kwa mpaka sasa imebaki historia tu, Tanasha anasherehekea kivyake na hata vile vile mama Dangote anasherehekea kivyake. Tarehe 7 inakaribia, leo ni tarehe 5, kesho ni tarehe 6, Alhamisi ni tarehe 7. Kwa hiyo anakuambia hivyo unavyomuona ndo muonekano wake kuelekea siku ya birthday yake, ama amefanya maphotoshoot, yani tayari ameshajiandaa kabisa kwa ajili ya birthday, na siku hiyo pia ndiyo ambayo ataachia ngoma yake, inakuwa ni single, no EP, sio double release wala nini, ni single tu ataiachia, itakuwa ni zawadi maalum kwetu kuhusiana na siku yake kubwa sana, birthday yake. Hivi Tanasha anatimiza miaka mingapi? 27, kitu kama hivyo, 27, 26, hapana 27. Tanasha Donna anaenda kutimiza miaka hiyo hapo, akiwa hivyo ambavyo tunamuona kwa sasa. Je, birthday party yake itakuwaje? Baba wa mtoto wake atamuishi ama ni kitu gani kitatokea? Bado zipo siku, ngoja tusubiri kwa sababu tarehe 7 wala si mbali. Lakini amejaribu kutuambia ama amejaribu kuelezea namna ambavyo anaendelea vizuri, namna ambavyo pia haya nayo yazungumza hajayazungumza popote bali ni kupitia kwenye live, Insta live yake. Leo hii amepata kuingia live na kuzungumza na mashabiki zake. Wengine walikuwa wanamwambia Tanasha Donna, emjaribu kuongea Kiswahili, lakini akasema jamani, mimi Kiswahili sikiwezi, ila ulizeni kwa Kiswahili, mimi naelewa na kisoma kukielewa, na kielewa kwa kukisoma, lakini kujibu mdomo unakuwa mgumu kweli kweli ama mzito, kwa nitawajibu kwa Kiingereza, japokuwa kwa kiasi amejaribu kuongea Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri ama ilikuwa ni party nzuri. Of course ni kama ni usiku hivi ile live alivyokuwa ameifanya, naelekea ni usiku wa kuamkia leo, kitu kama hiko ndo ameweza kufanya kile kitu, kwa sababu watu wengine walikuwa wanamuuliza where is NJ, anamuuliza kwamba Nasibu yuko wapi, mbona hatumuoni hapo. Akaenda kwenye rumu yake akatuambia Nasibu amelala, kwa akajaribu kuongea taratibu ili asisikie labda akaamka, kwa sababu mtoto anafahamu timbuli lake, kwa akipumzika we mzazi ndo kidogo wanasema afadhali amepumzika. Kwa unakuwa mtulivu kweli kweli, ili hata usiweze kumwamsha, kwa sababu ataanza kulia hapo, ataanza kukufanyia vurugu, afu ni muda ambao yeye alitamani kuzungumza na mashabiki zake katika hali ya utulivu kweli kweli. Kwa hiyo akawaambia Nasibu amelala, akaenda kutuonyesha hadi chumbani kwake kule namna ambavyo alikuwa amelala, akatoka taratibu akasema amelala hata akikumsumbua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa alichozungumzia ni kuhusiana na birthday yake ambayo inakuja tarehe 7. Ametuandalia jambo leo, ametuandalia kitu ambapo ndo hiyo ngoma ataiachia siku hiyo. Kwa wale wote ambao walikuwa mnasema oh, ameogopa kuachia pamoja na Zuchu, kumbe mwenzetu wala alikuwa na promote tu, japokuwa hakutujuza kwamba ni lini. Bora yeye Zuchu alikuwa direct kabisa kusema tarehe 1 mwezi wa 7, lakini Tanasha alikuwa anasema next week, next week, next week, hatimaye kumbe alikuwa anahitaji kuiachia siku ya birthday yake. Ni jambo zuri kuachia kitu siku yake hiyo hiyo, kwa sababu ni siku ambayo atakuwa yeye ana trendi birthday yake, kwa hakika bila shaka watu watakifuatilia, hata iko pia ambacho atakuwa amekiachia. Kwa ni majira mazuri yeye kuachia ngoma yake, kwa sababu itampa pia hata ile attention na mambo mengine kama hayo. Ngoja tusubiri. Kwa Zuchu tumeshaona double release Jero na Fire. Je, kwake ni kitu gani hiko ambacho ataenda kukiachia na birthday party yake itakuwaje? This time baba mtoto ataweza kumuisha au ni vipi? Okay, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.